Mtazamaji wa Sullivan TV na Djuma TV, bado tuko hapa Anlex Pre and Primary School. Ni vitu vingi ambavyo vinapatikana hapa licha tu ya vipaji mbalimbali ambavyo wanavyo, lakini kuna huyo kijana wa pre-unit ambaye amesoma risala ya leo hapa kwa mgeni rasmi. Amenifurahisha sana binafsi na nimeona mwenendo wake utakuwa ni mzuri, na sisi kama Sullivan Provost ambao tunahakikisha vijana tunawashika mkono na tunahakikisha mtoto wa kiume anabaki kuwa wa kiume. Nimetamani kufanya naye mazungumzo, niweze kuzungumza naye mawili matatu, nijue amejisikiaje, amejisikia kuwa na nini leo. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Asa Samata.
Angalia kamera pale. Unaitwa nani?
Asa Samata.
Unasoma pre-unit au leo umemaliza pre-unit?
Nimemaliza pre-unit.
Unajisikiaje sasa kumaliza pre-unit leo?
Vizuri.
Angalia kamera. Unamwambia nini mama au baba katika siku hii ya leo?
Imekuwa vizuri sana.
Unamwambia ujumbe gani baba?
Baba, namwambia tulikuwa shuleni tulikuwa tunakula keki vizuri sana.
Umesoma risala kwa kutumia bila kusoma kwenye karatasi, lakini umesoma wewe mwenyewe. Unaweza ukairudia risala yako uliyosoma au mwalimu nani anakufundisha?
Narudia, naweza. Niseme. Our guest of honor, directors, parents, teachers, and fellow pupils, we welcome you to our graduation day. We thank God for His goodness. He has given us good health. We thank our good teachers for teaching and treating us well, especially our class teachers, Madam Geneva and Madam Diana. May God bless you. Our parents, thank you for paying school fees on time. We hope you will continue supporting us in our education journey. May God bless you abundantly. In grade 1, we can ask our new teachers to welcome us and continue teaching us well. We ask our guests of honor to provide our school with more children's storybooks so as to improve our spoken language. We are sure it is within your ability. Thank you all and welcome. Prepared by Pre-Unit Class, led by Asa Samata. Thank you.
Mwalimu nani alikufundisha?
Diana.
Madam Diana. Unamwambia nini sasa Madam Diana kwa kukufundisha wewe?
Nilisoma kwenye karatasi.
Ulisoma kwenye karatasi? Uko vizuri sana. Mwambie sasa neno lolote Madam Diana kwamba kwa kukufundisha, mwambie unamshukuru kiasi gani.
Thank you, madam. Forgive me that paper for reading speech.
So now you are going standard 1. How do you feel?
I'm fail one. I'm fail only one.
Unajisikiaje sasa unatoka pre-form 1, pre unit unaingia darasa la kwanza, unajisikiaje?
Vizuri.
Okay. Basi neno lako la mwisho kwa wazazi wako?
Ninapenda sana.
Haya, asante, nakushukuru. Na mtazamaji wa Sullivan TV na Djuma TV, alikuwa ni mtoto ambaye ni mdogo, amevuka leo pre-unit na anaingia darasa la kwanza mwakani. Amezungumza maneno mazito sana, na kwa wengine hata sisi watu wazima kidogo anaweza akakutoa nje ya mstari, lakini yeye kaweza kusoma risala kwa kutumia kichwa bila kusoma kwenye karatasi. Na risala umeiona hapo, umeisikia hapo jinsi alivyosoma bila kukosea. Ni risala ambayo inaweza kaenda peji 2 mpaka 3, lakini ameweza kusoma. Yote hayo ni kutokana na ubora wa shule ya Anlex Pre and Primary School ambayo inapatikana Kijichi CCM, ambapo huhitaji mambo mengi kumleta mtoto wako hapa. Unaona kabisa ushahidi unaonekana, mtoto amekuiva kweli kweli kwa elimu, lakini na kwa malezi na maadili pia. Ni Kiingereza tupu anazungumza hapo. Nikusihi wewe mzazi ambaye unajigonga gonga au unajiandaa kumpeleka mtoto wako katika shule bora na yenye malezi ya uhakika, nikwambie tu Anlex Pre and Primary School ni shule bora kwako wewe na ni chaguo lako namba moja ambalo litamfanya mtoto wako aweze kusoma kwa maadili mazuri, lakini wana huduma nzuri ya kiroho pia hapa, hawajaacha mbali utamaduni na mambo yao ya kiasili wa Mtanzania. Nikusihi sana endelea kufuatilia Djuma TV na mpaka wakati mwingine, lakini nikuombe kwa mzazi ambaye yuko Anlex, alikuwa na mtoto, yuko na mtoto, kwa mzazi ambaye ana mtoto hapa Anlex Pre and Primary School, mtoto wa kiume, shule ya wavulana Sullivan Provost imeandaa program maalum kwa ajili ya Pre Form 1 ambayo itaanza tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11. Form zinapatikana Msimbazi Center, lakini zinapatikana pia shuleni kwetu na online zitakuwepo pia muda sio mrefu. Nikuombe mzazi mwenye mtoto wa kiume wa hapa Anlex shule ya msingi, peleke mtoto wako katika shule ya wavulana Sullivan Provost. Ni shule ya bweni, kwani ina malezi bora na inamwandaa mtoto wa kiume kuwa baba bora wa baadaye. Kutoa nje ya masomo ya darasani, wana masomo ya Kichina, lakini wanafundisha lugha ya Kichina, lakini pia wanafundisha namna ya kuoka mikate, wanafundisha pia mambo ya shamba darasa. Mtoto ataenda kufundishwa namna ya kupanda mchicha na namna ya kumwagilia maua mazuri ya kuweza kupendezesha sehemu yoyote. Lakini pia nje ya hapo wana mambo mbalimbali, program mbalimbali kama study tour,